Ripoti kamili kutokea hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo jijini Dodoma, ambapo baada ya kutokea kwa taarifa ya ajali iliyohusisha wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tunaendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi amefika katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa na kuwatazama majeruhi ambao wamepatikana kutokana na ajali hiyo. Na hapa Kamanda wa polisi George Katabazi anatueleza zaidi.
Mnamo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 2 kamili za asubuhi katika eneo la Mbande lilipo wilaya ya Kongwa mkoa wa Dodoma, katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro, kutokea ajali ambayo ilihusisha magari mawili, basi kugonga lori, na basi hilo ni namba T 149 EGM. Hii ni Yutong bus inayomilikiwa na kampuni ya Shabib, likitokea Dodoma kuelekea Morogoro, ambalo basi hili lilikuwa limebeba waheshimiwa wabunge ambao walikuwa na safari ya kikazi. Ilipofika maeneo hayo, dereva wa basi hilo alikuwa akilipisha, akutaka kulipita magari yaliyokuwa mbele yake, yani alikuwa akiovertake katika eneo hilo bila kuchukua tahadhari, kwa maana eneo hilo haliruhusiwi kuyapita magari mengine. Kwa hiyo wakati akiyapita magari mengine ndipo alikutana na gari ambalo ni lori namba T 941 ARJ likiwa na tela namba T 153 ARY. Hii ni aina ya Scania. Na mara alipolikuta gari hilo, gari hilo lilijaribu kutaka kumpisha ili kuepusha ajali ya kugongana uso kwa uso. Kwa kuepusha ajali hiyo, ndipo basi hilo liligonga tela la lori hilo na kutoka nje ya barabara, ambapo lilisababisha majeruhi, jumla ya majeruhi 23 katika mchanganuo ufuatao. Waheshimiwa wabunge ni 17, askari wawili, lakini maofisa au watumishi wa bunge wawili, kondakta mmoja na dereva mmoja. Lakini kwa bahati nzuri hakuna kifo chochote ambacho kimetokea kwenye ajali hiyo. Na dereva wa gari hilo ambaye naye ni majeruhi, anaendelea na matibabu, lakini chini tumemshikilia kwa mahojiano zaidi. Chanzo cha ajali hiyo ni uendeshaji wa uzembe wa kuto kuchukua tahadhari, kutojali, kuto kuzingatia sheria za usalama barabarani, kuyapita magari mengine au kuovertake bila kuchukua tahadhari, sababu eneo hilo haliruhusiwi kuyapita magari mengine. Kwa hiyo hivyo ilisababisha ajali hiyo, sababu hairuhusiwi kupita magari hiyo kwa sababu ni vigumu kuona gari lingine linalotokea uelekeo tofauti. Ndio maana eneo hilo limezuia ku overtake au kuyapita magari mengine. Nashukuru.
Kuelekea msimu huu wa sikukuu, Kamanda, unatoa wito gani sasa kwa madereva na wale wote wanaotumia vyombo vya usafiri?
Wito wangu ni kuzingatia sheria za usalama barabarani, sababu sheria zipo, madereva wamesoma hizo sheria, kwa hiyo lazima wazizingatie, kwa sababu matukio kama hayo mara nyingi yanatokana na uzembe au makosa ya kibinadamu ikiwemo uzembe. Kwa hiyo wakizingatia sheria za barabarani ambazo kuna alama za barabarani, ishara zinazo Makatazo mbalimbali. Kwa hiyo wakizingatia hayo, tutaepuka ajali ambazo zinaweza kuzuilika.